Si hao ndio wako sasa. But sasa hii yako packaging yako itanisaidia pia because this something that we are working on pia ya mambo.
Mtoto alikuwa anaishi na baba yake mtoka hapa Chepkurkur, kwa sababu mama yake alikufa 2014 kwa ajali ya barabara, na mimi mwenyewe ni mlemavu na sina makao yoyote, ndiye akaamua kwenda kunisaidia. So leo aliponipigia kwamba kuna mtoto amepatikana na askari, kweli nilijaribu mbinu zozote, nikatafuta mtu ya pikipiki, ndio nikakuja nikampata mtoto kwa hospitali, ikapatikana kwamba alikuwa na hiyo askari. So mimi ningeomba serikali inisaidie, sababu mimi mwenyewe sina uwezo. Hata huyu mtoto naamini amemharibu kisaikolojia. Ningeomba mama wetu Deputy Governor, huyu mtoto angeenda hata angesomea mahali popote school, arudishe mawazo yake. Najua ameharibu yeye akili na pesa, so singeweza tena kusoma shule ya day school. So hayo tu ndio mimi naomba serikali inisaidie, initafutie ukweli kwa sababu ya mtoto yangu.
Community wenyewe ndio wamepata na hawa wenyewe ndio wamepeleka hawa watu mpaka kwa polisi. So nataka nipongeze community yetu na niseme tufanye hivyo zaidi. Tukifanya hivyo watoto wetu hawata drop out of school, tutapunguza ama tutamaliza visa vya mimba ya mapema na tutakuwa na visa vingine tena. So mimi nataka nishukuru na nataka niambie maafisa wetu kwamba muhakikishe mnafuatilia hii kesi, maana hata sisi gavana wetu anafuatilia na watu wengine wote Kenya mzima, kila mtu anataka waone hii kesi itaendaje na mwisho yake itakuwa namna gani. Tunataka hii kesi iwe ni mfano kwa watu wengi ambao wanadhulumu watoto wasichana. Hii tunataka iwe funzo kwa wale watu ambao wanafikiria wanaweza peana tu mimba kwa wasichana na kesi inapotea. Tunasema this time round hii kesi itafuatiliwa hadi mwisho, na sisi tuko hapo hapo tukitaka kujua hii kesi itaenda namna gani. Tunataka tujue huyu mwenye alifanya dhulma atachukuliwa hatua gani, lakini sisi tunasema haki itendeke. Hakuna kitu ingine tunatafuta, tunatafuta haki kwa mtoto msichana ili aweze kuendeleza masomo yake.
Today at around 10:30 a.m., I received a call from Kipsigon Police Station, whereby the OCS informed me that he had received a call from the in charge Chepkurkur GSU camp that one of his officers had been caught by members of the public while in company of a school-going girl who is aged 17, about 17 years old, in a house whereby they were being suspected that they were making love. The OCS rushed there, and together with the in-charge GSU, Chepkurkur, they rescued the victim and the perpetrator and escorted them to Kipsigon Police Station, where the report was booked. Immediately after that, the victim was escorted to Kopsiro Model Hospital, where she was examined by the medical officer and a medical legal report prepared on that behalf. The officer was detained at Kipsigon Police Station awaiting the investigation and the outcome of the investigations. So far, we have received the P3 field by the medical officer. We have the victim here with us. She has recorded as a statement together with the mother and other relevant witnesses who are subject to this matter. What I would like to inform members of the public is that they did quite a good job in terms of rescuing that victim and informing other security agencies so as for us to work upon that report. So far, we are taking up the matter very seriously, and in due course, we shall unveil the outcome of our investigations.